Ukifika pale ndugu yangu, unakuwa na matarajio kwamba nikifika tu pale mara moja tu nishabadili nyumba, naenda nyumba nyingine. Hapana. Unaweza ukajikuta umekaa kwa agent hata miezi 4 hujapata nyumba. Hello, habari, karibu sana na asante sana kwa kuendelea kuniunga mkono. Naitwa Happiness nikiwa Uarabuni kama mfanyakazi wa ndani. Niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto zao, stori zao, fursa zilizopo Uarabuni na kokote. Sawa basi. Hivyo basi kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu na ninakuomba tafadhali kabla sijaendelea na mada, nifanyie msaada, subscribe kwenye chaneli yangu. Asante sana. Haya basi, leo ningependa kuzungumza na wafanyakazi wapya ambao wanatarajia kwenda nchi yoyote ya Uarabuni kufanya kazi. Na ningependa niwe mfano kwao, wajifunze kabla hawajaingia hapa. Unajua siku zote huwa tumejiwekea akilini kwamba nikifanya hivi nataka matokeo chanya, nataka nifanikiwe. Umeona eh? Huwa tunategemea makubwa sana kwenye kila kitu ambacho tunakipanga. Lakini ikumbukwe kuna kupata na kukosa. Mimi wakati naingia hapa sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba nitashindwa kwenye nyumba. Halafu nikajikuta kwenye nyumba ya pili, nyumba ya tatu, ya nne, hivyo. Sikuwahi kufikiria. Umeona eh? Lakini siku ilivyotokea niliumia sana. Niliumia kwa sababu haikuwa lengo langu. Lengo langu ilikuwa tu nifanye kazi miaka 2 nikimaliza niondoke. Sasa nilivyojikuta niko kwenye nyumba ya agent, nimekaa mwezi nasubiri kazi, niliumia. Na wengi sana ambao wakishindwa nyumba ya kwanza, wakijikuta kwenye nyumba za agent pale, mambo mengi sana yanaendelea pale. Watu wanagombana, watu wanasengenyana, yani ni stori za ajabu ajabu. Hii yote ni kwa sababu ya kukosa kazi. Lakini kama ungekuwa kazini, haya yote mengine yasingetokea. Na nitakuomba sana, sikuombei ushindwe, lakini changamoto zipo. Ipo siku unaweza kujikuta mmekwazana na bosi. Mmeanza vizuri, labda hadi mwaka na kitu, mkakwazana na bosi, ukajikuta umerudi kwenye nyumba ya agent. Ukifika pale ndugu yangu, unakuwa na matarajio kwamba nikifika tu pale mara moja tu nishabadili nyumba, naenda nyumba nyingine. Hapana. Unaweza ukajikuta umekaa kwa agent hata miezi 4 hujapata nyumba. Andaa akili yako kabisa mapema kwamba kuna kukosa, kuna changamoto. Ukikutana na changamoto utafanya nini? Na ukifika kwa agent au ukaenda ubalozi, kunakuwa na stress sana, asikwambie mtu. Ukifika utalia wewe, utakuwa na mawazo, na mfano labda umeacha nyumbani watu wanakutegemea. Mwezi umekatika, hujatuma kitu, wa pili, wa tatu, lazima utajisikia vibaya. Lakini huwezi kuepukana na changamoto. Ninachokusii, changamoto zisikufanye ukakaa hapo ukasema ndio mwisho wa maisha. Mpaka zitokee changamoto, maana yake hiyo Mungu alishakupangia. Kwenye maisha hakuna njia iliyonyooka, kuna machangamoto kibao. Changamoto zisikurudishe nyuma. Changamoto zikufundishe kitu na zikuongezee hatua nyingine mbele. Kama Mungu alisema basi imeishia hapa, mshukuru Mungu. Utafanikiwa kwa namna nyingine tena, labda kwa nchi nyingine tena. Kama imefika hatua labda bosi wako anakuambia sitaki ubadili nyumba, ondoka urudi nyumbani. Aking'ang'ania hivyo, wala usijipe shida. Tena umshukuru Mungu kama atakukatia tiketi ukarudi nyumbani, rudi nyumbani. Maisha ni mapambano, na mapambano sio siku moja, ni kila siku. Kwa hiyo kama ilivyonikuta mimi, kiukweli nami nilikuwa na stress kibao, nimekaa kwa agent, kuna muda hata kula utamani. Usikii kula, unawaza, kwa hiyo mipango yangu ndio imeishia hapa. Umeona eh? Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, jua ipo siku, sikuombei, lakini matatizo yapo, changamoto zipo. Ikikutokea usije ukawa mwenda wazimu. Usije ukachanganyikiwa. Kuwa mtulivu, subiri. Kama Mungu atasema utabadilishiwa nyumba, utaenda kwenye nyumba nyingine, utafanya, utamaliza, vumilia. Unaweza ukajikuta ukaenda kubadili nyumba nyingine, ukafanya umeshindwa, unarudi. Nyumba nyingine ukaenda umefanya, umerudi. Uwe mtulivu kwenye hali zote. Usivuruge akili yako.
Na usiwe na mawazo mtu anakushauri hivi, mwingine anakushauri hivi. Tulia mwenyewe, omba Mungu atakusaidia. Lakini ukitaka kusikia huku, ukisikia huku utavurugwa. Kuwa pamoja na ajenti wako, msikilize. Akikushauri la maana, we mwenyewe utajua ili la maana. Akikushauri sicho, we mwenyewe pima. Sio rahisi maisha, tujue hivyo. Tusiwe na matarajio makubwa sana kwamba miaka miwili tu. Ndugu yangu, sikutishi, lakini ukiwa na mategemeo makubwa afu baadaye usifanikiwe vile ulivyoomba na ulivyopanga, utaumia. Tukumbuke Jose Chameleone alisema hivi, unapanga na Mungu anapanga. Umeona eh? Vumilia shida za dunia, kuwa mpole, relax. Maisha mwendo ni pole, ukipata shida leo usikonde, wengi wapo kama wewe usijali, acha kulia eti maisha makali, tizama kwanza uone kesho, usikonde uwape kesho, maisha itakuwa na matatizo, muombe Mungu atakupa uwezo. Binafsi mimi namshukuru Mungu, mimi changamoto hazijanirudisha nyuma. Yaani changamoto nilizozipata mimi zimenifundisha vitu na sikubaki tena pale, zimeniongezea hatua nyingine mbele. Mpaka hapa nilipo namshukuru tu Mungu. Maana bila yeye labda ningevurugwa akili, sijui ningekuwa na akili gani. Maana unapata mashauri mengi sana. Kwa hiyo usipotulia utajivuruga, utavuruga kila kitu. Nawapenda sana, Mungu awabariki, Mungu awafungulie njia kwenye kila changamoto utakazopitia, sema ah, litapita. Vita sio ya kwako, Ni ya Mungu tu. Asante kwa kuangalia, bila shaka umependa. Tafadhali na kuomba bonyeza neno subscribe na tuonane tena baadaye. Masalama.